Cha Tunatekeleza ambacho hii leo kinakujia kutoka katika makao makuu ya nchi. Tuko katika kituo cha kupoza umeme cha Zuzu hapa jijini Dodoma. Leo hii tutakuwa na shirika la umeme nchini TANESCO tukiangazia haya na yale, hasa katika kipindi hiki ambacho Tanzania imeingia katika uchumi wa kati toka ilipotangazwa Julai mwaka jana. Tunataka kujua mchango wa TANESCO katika kuhakikisha kwamba maendeleo ya taifa yanazidi kuendelea mbele, tukijua kwamba umeme au nishati hii ni muhimu sana kwa maendeleo. Tutakuwa na Dr. Tito Mwinuka ambaye yeye ni mkurugenzi mtendaji wa shirika la umeme nchini TANESCO. Jina langu Eshe Muhidin, kwa niaba ya wenzangu Adrian Mlao ambaye ni mpiga picha, vile vile mchanganya picha Venance Mtembeho, nasema karibu katika Tunatekeleza na asante kwa kuichagua TBC1.
Tunatekeleza.
Tuko na mkurugenzi mtendaji wa shirika la umeme nchini TANESCO, Dr. Tito Mwinuka, nikizungumzia kwanza mapinduzi makubwa yanayofanywa na serikali ya awamu ya tano ya ujenzi wa bwawa la kufua umeme la Julius Nyerere pale Rufiji, ambapo megawati 2115 zitazalishwa na zitamaliza kabisa tatizo la umeme hapa nchini. Dr. Tito, karibu sana kwenye Tunatekeleza.
Asante sana Eshe Muhidin.
Katika utangulizi nimezungumzia kuhusu Tanzania kuingia katika uchumi wa kati. Kwa mwaka 2020 tulitangazwa mwezi Julai, lakini nishati ya umeme inaweza kuwa ni moyo wa maendeleo ya nchi. Hebu tuambie kwanza hali ya upatikanaji wa umeme kwa hivi sasa kwa nchi nzima.
Asante sana. Kabla sijajibu, karibuni sana TANESCO, karibu sana Zuzu. Nitakwenda moja kwa moja kwenye swali lako. Hali ya umeme kwa ujumla ni nzuri. Nzuri kwa sababu mpaka hivi tunaongea tunayo ziada ya umeme. Tunazalisha umeme zaidi ya matumizi yetu kwa sasa. Tunafahamu gridi ya taifa ina umeme takriban megawati 1565.72. Lakini mpaka hivi tunavyoongea matumizi ya juu kabisa ya umeme ambayo imeshawahi kufikiwa ni megawati 1183. Kwa unaweza kaona tuna umeme wa ziada. Pamoja na kwamba kuna mitambo ambayo iko kwenye matengenezo, lakini bado haijatushusha chini ya megawati ambazo sisi tunazihitaji. Kwa hiyo hali ya upatikanaji umeme ni nzuri.
Wakati unazungumza kuhusu hali ya upatikanaji wa umeme, pengine aliyokuwa nyumbani au anayotizama hivi sasa anasema, mbona mkurugenzi anasema hali ya upatikanaji wa umeme nzuri, ilhali tunaona kukatika katika kwa umeme mara kwa mara katika maeneo mbalimbali. Hili linatokana kwa sababu mna ziada. Tukizungumzia kwa mfano hapa Zuzu katika kituo cha kupozea umeme ambapo ndipo tulipo hivi sasa, na umeme ambao unazalishwa kwa mkoa wa Dodoma kuna ziada ya megawati 211 kama sikosei.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli. Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Lakini tukiangalia Singida vile vile tumeambiwa kwamba kuna ziada ya umeme megawati 222.
Sawa.
Lakini kwa nini kunakuwa kuna kukatika katika umeme? Ni swala la miundombinu au ni tatizo gani hasa?
Nilifafanua hilo. Kuwa na umeme wa kutosha ni jambo moja. Lakini kama ulivyosema, kuwa na miundombinu thabiti yenye uwezo wa kufikisha umeme kwa kila mteja ni jambo lingine. Kwa hiyo ili kwamba kila mteja apate umeme bila kukatika, ni lazima kwenye kuzalisha kwanza utoshe. Lakini vile vile kwenye kusafirisha tuwe na uwezo wa kusafirisha umeme ule na kufika mpaka kwenye vituo vya kupoza umeme. Na vile vile njia za kusambaza ni lazima ziwe thabiti kwa maeneo yote ili kuweza kuwafikia wateja. Sasa ni wazi kabisa kwamba inatokea. Ni vigumu kwamba katika kila wakati una miundombinu yote ya kufua, ya kusafirisha na ya kusambaza umeme thabiti 100%. Zinatokea changamoto. Kuna baadhi ya maeneo kwa wakati fulani fulani kunakuwa na tatizo la kiufundi kwenye miundombinu, kwa hiyo inaweza kapelekea sasa maeneo fulani yakakosa umeme kwa kipindi fulani. Lakini sisi tunafanya juhudi kila kinavyotokea hivyo, kwanza tunawataarifu wananchi, lakini vile vile tunafanya juhudi ya kurekebisha miundombinu ile ili kwamba kila mteja aweze kufikia umeme. Lakini niongeze kidogo kusema hapo kwamba tunafanya juhudi za makusudi kufanya maboresho kwenye miundombinu yetu hasa ya usambazaji na usafirishaji umeme. Kwa mfano nikitoa mfano jiji la Dar es Salaam, tumekuwa na miradi kadhaa ya kubadilisha njia za umeme kutoka hizi za kupita juu kwenda hizi za kupita chini ya ardhi. Kwa maana kwamba zikipita chini ya ardhi kidogo zinakuwa na usalama kutokana na dhahama za hali ya hewa. Kwa hiyo tunafanya hiyo makusudi kuhakikisha kwamba umeme unakwenda bila kupata shida yoyote. Vile vile kuna swala la mahitaji kukua kwenye maeneo fulani fulani, hasa miji mikubwa. Nafahamu Dodoma ni jiji ambalo linakuwa sasa hivi baada ya kuhamia makao makuu. Lakini Dar es Salaam kwa uasili wake ni jiji kubwa la kibiashara na lenyewe limekuwa linakuwa sana. Kwa hiyo tunapata changamoto ya kuhakikisha kwamba jinsi ambavyo jiji linakuwa, sisi tunakuwa na uwezo wa kupeleka umeme kule. Kwa hiyo tunafahamu kuna maeneo ambayo yana shida ya miundombinu kuzidiwa, na sisi tunafanya juhudi za makusudi kuhakikisha kwamba tunaboresha miundombinu ile. Nafahamu eneo la Kigamboni kuna shida ya miundombinu kuzidiwa, na pale tunajenga kituo kipya substation ya pale Dege ambayo tuna hakika ile itakuwa mwarobaini wa shida za Kigamboni. Lakini vile vile kuna pale eneo la Buguruni kuna shida sana maeneo ya Kimara, Mbezi mpaka Kibamba. Tunajenga substation kubwa pale kuhakikisha kwamba tunakuwa na uwezo sasa wa kufikisha umeme kwa kila mwananchi wa maeneo yale. Kwa hiyo tunafanya juhudi kuhakikisha kwamba hali ya upatikanaji umeme inaboreka na hapo baadaye kusiwe na vilio kabisa vya kukatika kwa umeme.
Madam umezungumzia Dar es Salaam, tuzungumzie kuhusu hiyo ya Kigamboni. Umesema kwamba kuna jitihada ambazo zinafanywa, lakini inavyoonekana ni kwamba Kigamboni wamejipanga vizuri hasa katika masuala ya uwekezaji.
Kweli.
Wana master plan ambayo imetenga kabisa maeneo ya uwekezaji, lakini kuna kusuasua pengine kwa wawekezaji kujitokeza kutokana na kutokuwa na uhakika wa umeme. Labda hili uliweke vizuri, ni lini Kigamboni kutakuwa na uhakika wa umeme? Kwa sababu Kigamboni ni eneo ambalo unaweza kwa siku umeme unaweza kukatika mara 6 au mara 7. Sasa ni lini labda kuliweka vizuri kwamba umeme utakuwa wa uhakika Kigamboni?
Tunalifahamu hilo na kama nilivyosema, juhudi kubwa tunaifanya, na kiukweli kabla ya 2018 shida ilikuwa zaidi ya ilivyo sasa. Tulifanya maboresho kidogo yakapunguza tatizo, lakini bado mkandarasi ambaye yuko pale tunategemea mwisho wa mwezi wa pili kazi atakuwa amemaliza. Kwa wakati wote kuanzia mwezi wa 3 wa 4 tunahakika substation yetu itakuwa kazi vizuri na umeme utaendelea kuwa wa uhakika maeneo ya Kigamboni. Kwa ni wasihi wanaopanga kuwekeza wasisite. Kigamboni itakuwa na umeme wa kutosha na sisi tuko tayari kuwahudumia kupitia miundombinu yetu ambayo tunaiboresha.
Twende upande wa kusini huku Lindi, Mtwara. 2018 nakumbuka nilikuwa na mahojiano na mkuu wa mkoa wa Lindi, mkuu wa mkoa wa Mtwara kumradhi, na kubwa alikuwa analizungumzia ni kuhusu kutokuwa na umeme wa uhakika katika maeneo hayo. Mmefikia wapi? Kulikuwa kuna jitihada ambazo zinafanywa kuhakikisha kwamba eneo lile nalo linakuwa katika gridi ya taifa. Mmefikia wapi?
Nashukuru umelisema hilo. Ni kweli maeneo ya Lindi na Mtwara kulikuwa na changamoto kubwa, lakini tatizo kubwa lilikuwa ni uwezo wa mitambo yetu ya kufua umeme kule pale Mtwara. Mitambo ilikuwa ni ya muda mrefu, ni kweli ni ya muda mrefu, na sasa unapokwenda kukarabati kulikuwa na shida kwamba unakuwa na uwezo mdogo wa kupeleka umeme kwa wananchi. Lakini tumefanya juhudi kubwa sana. Fanya juhudi, kwanza tuliongeza mitambo kwa fedha zetu za ndani, tuliongeza mitambo kwanza miwili yenye megawatt 2 kila moja, tukaongeza megawatt 4. Hiyo ilipunguza sana tatizo. Lakini vile vile mwishoni mwaka jana tumekamilisha ongezeko la mitambo mingine miwili, kila moja na megawati 4.3. Kwa hiyo tukawa tumeongeza kwa mara moja za megawati 8.6. Kwa hiyo hivi tunaongea kituo chetu cha Mtwara kina uwezo wa megawati 30. Lakini mahitaji ya Mtwara kwa sasa hivi ni takriban megawati 16. Kwa hiyo unaweza kuona tuna megawati kama 14 za ziada.
Umezungumzia kuhusu ziada ambayo mnazilisha ya umeme, nishati ya umeme. Na hii ziada pengine utuambie mna mkakati maalum wa kuhakikisha kwamba huu umeme unatumika, kwa sababu uzalishaji wake unatumia fedha nyingi, miradi ni mikubwa, mabilioni na matrilioni yanakwenda, lakini ziada hii inayozalishwa, mna mikakati ya kuhakikisha na nyinyi TANESCO sasa mnapata wateja kwa ajili ya kutumia?
Kweli.
Kwa mfano tusemee hapa Dodoma ambapo ndio makao makuu ya nchi, mna mkakati gani kuhakikisha kwamba hilo linafanyika?
Okay, kwanza niweke sawa. Unapokuwa na tunaposema tuna ziada ya umeme, si kwamba tunauzalisha hutumiki. Ziada maana yake tunayo mitambo ya kuweza kuzalisha umeme ule, Soko likihitaji sisi tutazalisha. Kwa hiyo unapokuwa na ziada ya megawatt kwa mfano niseme 200, maana yake ni kwamba kwenye mitambo ya megawatt 200 haijawashwa, ndio maana yake. Kwa hiyo hapo hakuna hasara ambayo inapatikana kwa sababu tutaiwasha pale ambapo soko au demand inahitaji. Lakini niseme kitu moja kwamba hii ziada inakwenda inapungua haraka sana. Kuna wakati nikisema masaa ya peak, masaa ya mahitaji ya juu ambao ni around saa 3 usiku, tulikuwa na ziada ya zaidi ya megawatt 250 kipindi fulani. Lakini tunavyoongea hii ziada inakwenda inapungua haraka sana. Na tukiangalia mahitaji ya umeme yanakwenda yanapanda haraka sana. Kwa hiyo mtazamo wetu sasa hivi ni kuhakikisha kwamba ziada hii tuna maintain, na tunafanya juhudi kubwa sana kuhakikisha kwamba mradi wetu wa Kinyerezi 1 extension ambao utatupa megawatt 183 tunaukamilisha, kwa sababu tukibweteka hii ziada haina miezi mingi itakwisha. Kwa hiyo soko linakuwa sana. Soko linakuwa sana na sisi tunajitahidi kuhimiza kuunganisha viwanda kule ambako tumeweza kufikisha miundombinu ili kwamba tuweze kutumia umeme huu. Lakini ziada inapungua haraka sana. Kwa hiyo kuna haja sana ya kuongeza vyanzo hivi vya kuzalisha umeme. Kwa hiyo tunategemea kabla ya Mwalimu Nyerere kuingia tulikuwa tumepata kituo cha upanuzi wa Kinyerezi namba 1, vile vile tulikuwa tumepata kituo cha Rusumo kule Rusumo ambako kitakuwa na megawatt 80, lakini share yetu wa Tanzania megawatt 27.
Tuzungumzie kuhusu miradi hii mikubwa ambayo tukianzia na mradi wa SGR ambayo TANESCO imepewa jukumu kubwa la kuhakikisha kwamba inaweka miundombinu, kwa maana hiyo ni treni ya umeme, kuweka miundombinu katika mradi huo. Mmefikia wapi mpaka sasa?
Kazi ya kuweka miundombinu ya umeme tunakwenda vizuri. Tunakwenda vizuri na tunakwenda sambamba na mradi wenyewe wa reli ya mwendokasi. Tumekamilisha tayari kipande cha kwanza cha kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro, na laini ile ya kilovolt 220 inakwenda sambamba, inaambaambaa na reli. Kama unaweza ukaangalia maeneo ambayo reli inapita, utakuta kuna laini mpya imejengwa inaambaambaa kutoka Dar es Salaam kwenda Morogoro, na katika laini ile ziko substation 4, na kila substation itakuwa sasa inalisha kwenye ile reli ya mwendokasi. Lakini vile vile jinsi ambavyo reli inatanuka kuelekea bara, na sisi tunaendelea kujenga miundombinu. Hivi tunaongea vipande viwili ambavyo sasa hivi vinajengwa, kwanza cha kutoka Morogoro kuja mpaka Ihumwa, tuna mkandarasi pale ameanza kufanya kazi. Vile vile kutoka Ihumwa kwenda Kintingu inakoishia awamu hii ya pili, na penyewe tuna mkandarasi anafanya kazi. Na tunatumaini kwamba mwisho wa mwaka huu wote wawili watakuwa wameshamaliza kazi ya kuweka umeme. Kwa hiyo tuna uhakika kwa kila kipande treni ikitaka kuanza kutembea tutakuwa tayari kutoa ule umeme. Tunakwenda vizuri.
Mradi huu umeanzia Kinyerezi. Tumechukua umeme wetu kutoka Kinyerezi, na kutoka Kinyerezi tunakuja mpaka hapa tulipo ni Kingolwira Morogoro. Kwa mradi huu una jumla ya kilomita 159, na katika kilomita hizi 159 tuna jumla ya nguzo 456. Na mpaka sasa hali ya mradi huu ni kwamba nguzo zote 456 zimeshajengwa na tumeshavuta tayari waya katika nguzo hizi, na mradi huu tumeshaukamilisha kwa sasa hivi. Mradi huu una vituo vinne ambavyo tunapeleka umeme wetu. Vituo hivi ni vya TRC wenzetu ambao wanajenga reli hii ya kisasa, na vituo hivi ni Pugu, ni Ruvu, ni Kidugalo pamoja na Kingolwira hapa ambapo tulipo kwa sasa. Vituo hivi tunavipa umeme kiwango cha volti 220, na mpaka sasa hivi mradi huu kwa upande wetu TANESCO tumefikia asilimia 99. Na mradi huu tuliuanza mwaka 2019 mwezi ule wa kwanza tarehe 4, na tumeshamaliza tangia mradi huu mwaka jana. Lakini sasa hivi tunachosubiria ni wenzetu hawa wa TRC ambao wamejenga vituo hivi vya kupozea umeme wakamilishe maandalizi madogo madogo ili tuweze kuwaunganishia kwenye vituo vyao. Lakini kwa upande wa TANESCO tumemaliza kazi yetu, Na mradi huu umekuwa una gharama ya shilingi bilioni 71 za Kitanzania, na gharama hizi zote zimelipwa na serikali ya Tanzania, na mpaka sasa hivi mkandarasi hatudai chochote, serikali ishalipia mradi huu wote. Mradi huu utakuwa una umeme wa uhakika kwa sababu kuanzia Kinyerezi mpaka Morogoro, laini hii tuliyoijenga sisi TANESCO hamna mtu mwingine tumemuunganishia isipokuwa ni wenzetu TRC tu, na tumelifanya hivi kwa makusudi kabisa kwamba reli yetu ya kisasa itakapoanza ifanye kazi kwa ufanisi, isikwame kabisa. Kwa hiyo hatutegemei umeme kukatika kwa sababu laini hii ni maalum kwa ajili ya reli yetu ya mwendokasi.
Tulipita katika baadhi ya maeneo katika kazi nyingine za TBC, hasa maeneo ya migodi kanda ya Ziwa.
Yep.
Na moja ya malalamiko ya wachimbaji hasa wadogo ambao wengi ni Watanzania ni kwamba hakuna umeme wa kutosheleza kwa ajili ya kuendesha mitambo yao.
Ndio.
Kwa hiyo wamekuwa wakipata shida na vifaa vyao vimekuwa vikiharibika kwa sababu umeme umekuwa ukija na kurudi, wakati mwingine bila taarifa. Kwa hiyo walikuwa na ombi maalum kwa shirika la umeme nchini TANESCO, ombi kwako kwamba kama na wao wangepata dedicated line, yani line maalum ambayo itaelekezwa katika maeneo ya migodi, hasa katika mikoa ambayo tunajua ina migodi mingi. Hili kwanza likoje, lakini na hilo ombi unalizungumziaje?
Ombi halina shida, lakini usanifu halisi wa kutekeleza ombi hilo itategemea mgawanyiko wa wale wachimbaji jinsi walivyokaa. Lakini niseme kwamba kazi ya kupeleka umeme kwenye wachimbaji wadogo tumeifanya sana, hasa kwa mwaka wa fedha uliopita, na sisi tutaendelea. Na kitu kizuri ni kwamba sasa maeneo ya kanda ya Ziwa hali ya umeme inazidi kuboreka. Pale Geita tumezindua mradi mpya wa kupeleka umeme wa kilovolt 220 kutokea Bulyanhulu mpaka pale substation ya Mpomvu pale Geita. Sasa kusogeza umeme ule mkubwa itaturahisishia sasa kuweza kufika sasa kwa wale wachimbaji wadogo wadogo. Lakini ni wachimbaji wadogo niseme ni kati ya wateja ambao sisi tunawathamini sana, na kwa jinsi ambavyo itawezekana tutaendelea kuwapelekea umeme kwa sababu ni wateja wetu wakubwa na wazuri. Kwa sasa hivi dedicated line tumeweza kuanza kuzijenga kwenda kwa wateja wakubwa akiwemo GGM pamoja na mgodi wa Stamigold. Tuko kwenye hatua za kujenga na si muda mrefu au watakuwa wateja wetu wakubwa, lakini hata wateja wadogo wachimbaji wadogo hatutawaacha. Kwa hiyo ombi nimelipokea na tutalifanyia kazi.
Naam, ni Dr. Tito Mwinuka, ni mkurugenzi mtendaji wa shirika la umeme nchini TANESCO, tukishiriki naye katika kipindi hiki cha Tunatekeleza kupitia TBC1. Safari ya Tunatekeleza na TANESCO ilianzia katika makao makuu ya nchi Dodoma, na ilianzia hapa hapa tulipo hivi sasa katika kituo cha kupozea umeme cha Zuzu. Tukazungumza na wataalam hapa, hebu tuwasikie wanazungumzaje, lakini pia tutakwenda Singida nako ambako nako tutakuwa katika kituo cha kupozea umeme cha Singida. Karibu.
Karibuni sana kituo cha Dodoma Zuzu Substation. Ni kituo cha kupozea umeme mzito wenye msongo wa kilovolti 220 kuja kwenye msongo wa kilovolti 33 kilovolti. Lakini kituo hiki kipo kwenye ujenzi kuongeza uwezo kutoka kwenye 220 kilovolt tunaenda kwenye msongo wa kilovolti 400. Kimsingi ni kituo ambacho ni senta ya kuunganisha umeme mkubwa kati ya nyanda za juu kusini na kwenda kanda ya ziwa pamoja na kwenda Kenya kupitia Arusha. Kwa kuna line ambazo zinaingia mahali hapa, hizo line zinatoka Dodoma za msongo wa kilovolti 400 ambazo zishajengwa ila sasa hivi zinapitisha kilovolti 220. Na pia kuna line zinaenda Singida na Singida zitaenda Namanga na Manga Arusha. Kituo chetu kilikuwa na uwezo wa megawati 40, yani na transformer mbili za megawati 20 20. Lakini kwenye mradi huu ambao ni backbone awamu ya pili tumeongeza uwezo kutokana na demand kuwa kubwa au mahitaji yamekuwa makubwa kwenye mkoa wa Dodoma, na ukizingatia Dodoma kwa sasa hivi ni mji mkuu na biashara zote na kuvuta uwekezaji.
Serikali iliamua kupanua kituo hiki kutoka kwenye megawati 40 tukakiongezea kwa wakazi wa Dodoma peke yake watakuwa na uwezo wa kupata megawati 200. Hapa tulipo tumesimama ndo tupo kwenye kile kituo ambacho kilikuwa cha zamani chenye uwezo wa megawati 40. Lakini kwenye hichi kituo cha zamani cha megawati 40 ndo tumeongeza megawati 200 kwa kutumia mitambo ambayo iko mbele yangu, hizi mbili transformer mbili ambazo ni mpya, na hachi hiki kipande ambacho nimesimama mimi ndio kimewezesha hizo megawati 200 kuwepo pamoja na mitambo ile. Megawati 200 kimsingi ndio demand ambayo tumeikadiria kwa miaka ijayo, zaidi ya miaka 10, 15, 20 na kuendelea. Ndio tumefunga hiyo mitambo. Pamoja na kufunga mitambo hii ya megawati 200, tumebadilisha mfumo wa kiumeme ambao tulikuwa tunatumia mitambo ya kizamani ambayo ilikuwa inachukua nafasi kubwa sana, lakini tumeicompress au tumeifanya iwe michache ambayo inatumia eneo dogo. Tutaenda tutaonyesha kuna nyumba ambayo tunaita switch gear room ambayo imecompress hiyo mitambo kuja kwenye mitambo midogo ambayo tutakuwa na uwezo wa kulisha njia 8 zenye msongo wa kilovolti 33. Sasa hivi tupo kwenye 400 kV, yani msongo wa kilovolti 400 kamili, ambapo kwenye huu msongo wa kilovolti 400 unaunganisha, tunaita interconnector, inaunganisha mikoa ya Singida na Iringa. Iringa kwa maana kwamba ndio ile interconnection ya kwenda nchi ya jirani ambayo ni Zambia, huku Singida ndo tunaelekea Kenya. Kwa ujumla tuna line 4 hapa ndani kwenye hii sehemu ya msongo wa kilovolti 400. Line hizo mbili zinaenda Iringa, mbili zinaenda Singida. Lakini kwa sababu ya matumizi ya Dodoma tukaweka uwezo kwenye kipande hichi cha msongo wa kilovolti 400, tukaweka uwezo wa megawati 400 kwa kutumia transformer zetu mbili, ambapo mojawapo ni hii ambayo unamuona kuna mhandisi anafanyia kazi pale. Zipo mbili kama hizi ambao kila mmoja ana uwezo wa megawati 200 ambao tukijumlisha kwa pamoja 400. Kwa hiyo tuna uwezo wa reserve hapa Dodoma peke yake kama makao makuu tuna uwezo wa reserve wa megawati 400. Lakini kwa awamu ya mwanzo kwenye zile transformer za mwanzo tulizowaambia tutaanza kuwapa tu hizo megawati 200 kwanza, lakini tutakuwa na excess au ziada ya megawati 400. Lakini kutokana na kufanya umeme uwe na quality nzuri kwa wateja wetu, tuna mitambo ambayo inaitwa reactors. Reactors zipo 4 na tuzifanye ziwe na line. Kwa maana kwamba tumeweka reactor kwenye kila line moja, tunaweka reactor yake. Kwa maana kwamba kama ukisafirishwa umeme 400 Iringa ufike hapa 400. Lakini bila reactor ulikuwa ukisafirishwa 400 unaweza kufika hapa 420. Kwa hiyo tumehakikisha kama TANESCO na designers tumehakikisha tunawapa wateja ambao ni umeme ambao una hadhi na quality nzuri pasipo kukatika katika. Ndio maana tumeinvest ma transformer makubwa pamoja na reactors. Pamoja na hayo, tuna ujenzi tumefanya wa kituo cha kwanza kikubwa sana cha kuongozea umeme. Yaani kuna nyumba inaitwa control room kubwa sana kuongozea umeme ya kisasa, ina vyumba takriban zaidi ya 7 mpaka 8 ambacho hakijawahi kutokea kwenye uwekezaji wa TANESCO hasa kwenye miundombinu ya kiumeme. Pamoja na hayo, nishukuru mradi tumefikia asilimia 96.7 mpaka sasa hivi, na malengo yetu kufika mwezi wa 3 tarehe 31 kwa maagizo ya serikali kupitia waziri wa nishati tutakuwa tumekamilisha mradi wetu.
Hapa tulipo ni kituo cha Singida. Kituo hiki ni muhimu sana kwenye mradi huu kwa sababu kituo hiki kinaunganisha njia tuliyoijenga awali ya backbone ambayo imetokea Iringa, imepita Dodoma hadi hapa Singida na inakwenda mpaka Shinyanga. Hapo mwanzo kabla ya ujenzi wa kituo hiki, kituo chetu cha hapa Singida kilikuwa na uwezo wa kuhudumia mahitaji ya umeme ya mkoa hadi kufikia megawati 32. Lakini kwa kupitia kituo hiki tunachokijenga tunaongeza megawati 200 kutoka zile 32 tunaweka sasa 200. Kwa hiyo jumla tutakuwa na megawati 232. Uwezo huu ni mkubwa sana, hata ukizingatia sasa hivi pamoja na mahitaji ya umeme hapa Singida kuongezeka, lakini mpaka sasa hivi tuna mahitaji ya megawati 10 tu. Kwa hiyo tutakapomaliza mradi huu, ziada ya umeme kwa kuweza kusambaza Umeme kwenye mkoa huu wa Singida, mji wa Singida na wilaya zake zote utaongezeka na tutakuwa na nafasi kubwa hasa kwa viwanda. Kwa viwanda nafasi ipo ya kujenga kama unavyoangalia kutoka mahitaji ya megawati 10 na sasa hivi tutakuwa na uwezo wa megawati 232, basi nafasi ipo kubwa.
Naam, hayo ni ya huku katika kituo cha kupoozea umeme cha Zuzu, makao makuu ya nchi Dodoma, lakini vile vile na Singida. Kama ndio kwanza umejiunga nasi, hiki ni kipindi cha Tunatekeleza na hii ni TBC1. Naitwa Eshe Muhidin. Kama ndio kwanza unajiunga, basi nasema karibu ujumuike nasi. Tunaye mkurugenzi mtendaji wa shirika la umeme nchini TANESCO, Dr. Tito Mwinuka. Kuna huu mradi mkubwa Dr. wa Kenya, Tanzania Kenya Interconnection. Hebu tuambie kuhusu mradi huu na umuhimu wake katika maendeleo ya nchi.
Okay, kwanza nitoe maelezo mafupi. Huu ni mradi wa njia ya kusafirisha umeme kwa msongo wa kilovolti 400. Unaanzia pale Singida, unapita Arusha, unapita Namanga na unatuunganisha na nchi ya Kenya. Kwa kipande cha Tanzania urefu ni kilomita 414 na unajengwa kwa gharama ya shilingi za Kitanzania kama bilioni 595. Na uko kwenye ujenzi unakwenda vizuri, umegawanywa vipande vitatu na kila kipande kina mkandarasi ambaye anafanya kazi. Lakini vile vile kuna substation kubwa pale Arusha inaitwa Lemguru. Ukubwa ile substation utafanana hii ya Zuzu, utafanana kabisa. Kwa hiyo sasa tutakuwa na substation hizo jumla zitakuwa 5 ule ukamilika. Ule mradi ni muhimu. Kwanza itaboresha uwezo wetu wa kupeleka umeme maeneo kaskazini. Hii cha muhimu zaidi unatuunganisha na nchi za jirani. Tunasema East African Power Pool, muungano wa nchi za mashariki mwa Afrika kwenye masuala ya umeme. Na hii ni faida sana kwa sababu tukiwa na ile connection inawezekana sasa sisi na nchi majirani tukafanya biashara ya umeme. Aidha sisi ku export ule umeme tutapokuwa na ziada. Kipande hiki cha Tanzania ni muhimu sana kwa sababu kinaunganisha makundi mawili ya nchi. Kuna ile la mashariki nimelisema, lakini kuna la kusini mwa Afrika. Tunasema South African Power Pool. Sasa sisi ndio muunganiko. Kwa hiyo ina maana nchi za kundi la mashariki zikitaka kufanya biashara na kundi la kusini, umeme lazima upite hapa nchini kwetu. Kwa sababu kutoka pale Singida umeme utapita hapa Dodoma, utakwenda Iringa, utakwenda Mbeya na utaunga na nchi ya Zambia. Na kipande cha kusini kutokea Iringa kwenda kuunga nchi ya Zambia tayari tumepata fedha na mradi ule utatekelezwa. Sasa hivi tuko kwenye hatua za awali, lakini mradi utatekelezwa. Kwa hiyo ikiisha hii miradi miwili tutakuwa tumeunganisha sasa, kama nilivyosema, haya makundi mawili ya nchi. Kwa hiyo biashara sasa umeme itaweza kufanyika sasa kwa nchi zote za kusini na nchi zote za mashariki mwa Afrika kupitia nchi yetu ya Tanzania. Lakini wakati umeme unapita, kutakuwa na gharama ambazo sisi tutapata fedha. Kwa maana kwamba Kenya kwa mfano akisafisha umeme kwenda Zambia, anapitisha hapa, lazima alipe gharama za kusafisha umeme kupita njia ile. Kwa hiyo itakuwa ni njia mojawapo ya kupata kipato kupitia miundombinu hii.
Na majaliwa ya kumalizika kwa mradi huu ni lini?
Utakamilika ndani ya mwaka huu, huenda si zaidi ya mwezi wa 6. Utakamilika ndani ya mwaka huu. Wakandarasi wanakwenda vizuri.
Tumezungumza na baadhi ya wananchi au tuseme wakazi wa jiji la Dodoma kuhusu huduma za shirika la umeme nchini TANESCO. Walikuwa wana ya kuzungumza. Hebu basi turudi kwao tupate kusikia, halafu mkurugenzi mtendaji atakuja kuyajibu.
Umeme zamani ulikuwa unakatika mara kwa mara, ulikuwa unakatika mara kwa mara, lakini sasa hivi umeme haukatiki. Na ukienda mahali ukikuta umeme umekatika, utakuta kuna breakdown, waya zimepiga shoti, kuna breakdown, sijui transformer imepiga shoti, sijui utakuta kitu kama hicho, lakini sio umeme haupo. Zamani ilikuwa umeme haupo, lakini sasa hivi wamejitahidi, umeme upo saa zote, lakini miundombinu yao ni chakavu. Kwa hiyo wanatakiwa wajiongeze kwenye hilo, waangalie hilo. Na pia huduma zao tunapokwenda TANESCO. TANESCO imeonyesha kabisa wale watendakazi, wale wanakuwa kwenye nani ya kila siku, DELS, wale patrol ni wachache, hawatoshelezi.
Umeme kidogo kwa sasa hivi hausumbui sana kama kipindi cha nyuma. Labda kukatika, unaweza kukatika tu kwa mara moja, labda kwa masaa mawili au moja, unakuta unarudi katika hali yake ya kawaida. Kwa hiyo ile swala kama la mgao mgao kwa sasa hivi naona kama limepungua sana. Yaani kwa maoni ya TANESCO labda waongeze tu hizo juhudi zao, usiwe na katika katika tena. Ila kwa sasa hivi kwa vizuri. Na sisi wajasiriamali ambao tunatumia umeme, kama umeme ukikatika kwa kutwa nzima, yaani hufanyi kazi yoyote tena. Kwa hiyo tumebaki tumekaa tu. Kazi zipo lakini umeme hamna. Na kazi zangu mimi zinatumia sana umeme.
Katika swala la umeme sisi kwetu huwa linatuathiri sana katika utendaji wetu, kwa sababu sisi shughuli zetu zote ni umeme. Katika TANESCO kukatakata umeme huwa kazi zetu zikichelewa sana huwa tunaathirika katika moja na mbili. Katika kazi zetu huwa, kwa sababu vitu vinakuja kwa oda. Kwa hiyo umeme unapokata vile vitu vinavyokuja kuchelewa, wateja huwa tunakuja tunakwazana nao. Kwa hiyo umeme unapokata pale unakuwa umepoteza vitu vingi, rasilimali nyingi zinakuwa zimepotea. Na washauri kama je wanapokata umeme bora wao wanatoa taarifa kwa sehemu husika.
Dr. Mwinuka, umesikia wananchi wakizungumza, wanasema hizo ni sauti za wananchi.
Okay.
Labda una lipi la kuzungumza au una lipi la kuambia?
Okay. Kwanza niwashukuru sana wananchi wa Dodoma kwa shukrani ambazo wamezitoa. Na mimi niwaahidi kwamba tutafanya kila juhudi kuhakikisha kwamba tunaboresha zaidi ili kwamba wateja wetu wapate huduma bila malalamiko yoyote. Lakini kama ambavyo wamesema, si Dodoma tu, ni nchi nzima changamoto zipo mara chache, na changamoto inaweza kutokea pale ambapo wahitaji wengi wa huduma zetu wanakuja kwa wakati mmoja. Huu ni wakati kwa mfano hali ya hewa sio nzuri. Kitoka kwamba hali ya hewa sio nzuri na njia zetu zikaathirika labda na mvua na upepo, mara nyingi huwa haziathiri sehemu moja. Unaweza kukuta ni maeneo mengi wakati mmoja yamepata shida. Na kiutaalamu hatushauriwi kuruhusu mafundi wakafanya kazi kwa mfano wakati mvua inanyesha. Kwa hiyo kuna kipindi ambacho ni lazima tusubiri mvua ikatike, hali ya hewa itulie, ndio tuanze kushughulikia. Na ikitokea kwamba walioathirika ni wengi, inabidi wengine wasubiri.
Na kama ni kukavu kama hivi tulivyo hivi sasa.
Kukavu, mara nyingi niseme kwamba tunajitahidi. Mara nyingi tunajitahidi na ndio maana tumepewa shukrani hizo, tunajitahidi. Kama itajitokeza labda ni dharura sana. Kukiwa ni kukavu mara nyingi tunajitahidi. Ukiwa na changamoto ya wingi wa wahitaji ndio hapo hapo tunapata shida.
Malalamiko mengi ya kukatika kwa umeme ulizungumza vizuri hapo awali, lakini malalamiko mengi ya kukatika katika kwa umeme sana sana ni Dar es Salaam.
Ni kweli.
Ndio kusema miundombinu ya Dar es Salaam imechakaa sana na hakuna la kufanya, manake hasa katika miaka ya hii miwili ya karibuni kumekuwa kuna tatizo kubwa la umeme kukatika Dar es Salaam. Unasikia nguzo imeanguka, transformer limelipuka, sijui yani kuna hizo sana.
Yani kweli ni kweli Aisha. Kwanza niseme kwamba Dar es Salaam ndiye mteja wetu mkubwa kuliko wateja wote. Dar es Salaam na Pwani kwa ujumla wake wanatumia karibu asilimia 40 au hata 45 ya umeme wote ambao tunazalisha. Sasa kama nilivyosema, Dar es Salaam tuna changamoto ya kukua kwa haraka. Na Dar es Salaam kama unavyojua ni jiji la siku nyingi, na umesema sawa kabisa kwamba tuna miundombinu ambayo imechoka. Kwa hiyo nayo inachangia sana kwenye kuleta shida. Ndio maana nilisema kwamba tunajitahidi sasa hivi, ikiwezekana, pale inapowezekana tutumie zaidi njia za underground. Na tumeshaanza hiyo miradi, kuna ambayo imekamilika. Kwa mfano njia inayopeleka umeme maeneo ya Alaf pale Dar es Salaam ni njia ya underground. Sasa hii inatusaidia. Na kila mwaka kwenye budget tunaingiza miradi hii ya kupitisha njia ardhini. Tunaamini hii itatusaidia. Lakini vile vile kuna masuala ya nguzo. Habari za nguzo kuoza na kubadilishwa mara nyingi inapelekea kuzimwa kwenye line zile. Sasa Dar es Salaam tumeanza matumizi ya nguzo za zege.
Tunaamini tukisimika zile nguzo tutasahau miaka 50 habari ya kubadilisha nguzo. Kwa hiyo yote tunafanya kujaribu kuboresha ni kwamba haya matatizo ya kukatika umeme yasiwe yanajirudia rudia, tupate ufumbuzi wa kudumu.
Katika siku zilizopita au tuseme hivi karibuni, mkuu wa wilaya ya Kisarawe Jokate Mwegelo alisikika akilalamikia huduma za shirika la umeme nchini TANESCO, hasa kwa upande wa Kisarawe, na kubwa lilokuwa linazungumzwa ni kwamba kunaonekana wananchi wanapoomba kupelekewa huduma kunakuwa aidha kuna mlolongo mrefu na hata zikatolewa shutuma za rushwa. Hili ulilishughulikia kwa kiwango gani?
Kwanza niseme kwamba tulipokea hilo lalamiko na tulilifuatilia. Kulikuwa kidogo na mawasiliano hafifu, kwa maana kwamba tulikuja kuleni kwamba kuna kipindi ambacho mfumo ulikuwa uko chini, haufanyi kazi. Sasa kosa ambalo lilifanyika ni kwamba hayo mawasiliano hayakufanyika kwa wateja. Kwa hiyo ikapelekea kwamba wao kuamini kwamba ni mbinu za makusudi ili kwamba wasipate huduma. Lakini vile vile niseme kwamba maeneo ya Kisarawe, maeneo ya Chanika ni maeneo ambayo ndio yanakojengwa. Maanake Dar es Salaam inajengwa sana pembezoni.
Na Chanika pia kulikuwa kuna malalamiko
Kwa hiyo wateja ni wengi. Wateja ni wengi na ni kweli kwamba zile ofisi zetu zinazidiwa. Kwa hiyo tumechukua hatua ya kufungua ofisi mpya Chanika ili kwamba kupunguza mzigo wa wateja kwenye ofisi moja. Ile ofisi imeshaanza kufanya kazi. Kwa hiyo tunaamini kwamba wateja sasa watapata huduma ambayo ni bora zaidi kuliko ambavyo imekuwa pale mwanzoni. Lakini sisi kama wasimamizi tunaendelea kusimamia na kuhakikisha kwamba wananchi wanafanyiwa survey kwa wakati na wanafungiwa umeme na huduma zingine kwa wakati.
Dr. Mwinuka, hebu tupe utaratibu wa kwa sababu hili la kupelekewa huduma ya umeme, mathalan nimejenga nyumba nataka kuvutia umeme, naambiwa nunua nguzo fanye. Hebu tupe utaratibu hii leo, tumalizie huu mzizi wa fitna wa taratibu za mtu ambaye anataka kupelekewa huduma ya umeme katika aidha biashara yake au sehemu ya makazi.
Sawa. Kwanza niseme utaratibu ni rahisi sana. Kwanza mteja anakuja ofisi ya TANESCO anapewa fomu ya kuomba umeme. Lakini anapokuja kupewa fomu lazima ahakikishe kwamba wiring ameifanya vizuri na kwa viwango ambavyo vinakubalika na TANESCO. Anafanya wiring mwenyewe kwa gharama zake, kwa kutumia mkandarasi aliyesajiliwa. Akifanya hivyo anakuja kuomba fomu ya kupatiwa umeme. Akisha jaza ile fomu na kuweka viambatishi vyote ikiwemo ramani ya plani ya wiring ya mule ndani, ataileta TANESCO na wataalamu wetu wanakwenda kufanya survey. Survey maana yake wanakwenda kupima lile eneo ili kuweza kutoa makadirio ya mchango wake utakuwa ni kiasi gani. Kwa baada ya kufanyiwa survey, mteja atapewa gharama ya kuunga ya ile service line. Akipewa gharama atalipia zile fedha. Akishalipia zile fedha sasa atasubiri kuunganishiwa umeme. Hiyo ndio taratibu.
Ambayo inachukua muda gani?
Kiutaratibu na inavyotakiwa kufuatana na mkataba wetu wa huduma kwa wateja. Kama mteja yuko ndani ya mita 30 tunatakiwa tumuunge ndani ya siku 30 kimkataba. Lakini sisi tunajitahidi sana pale inapowezekana hata ndani ya siku 7 tuweze kumuunga. Kama mteja yuko zaidi ya mita 30 haitakiwi kuzidi siku 90. Hiyo ndio kimkataba.
Miezi mitatu.
Miezi mitatu. Yes.
Na wateja wenu wanalifahamu vizuri hili?
Naamini wanalifahamu. Naamini wanalifahamu.
Kwamba kumbe inaweza ikaenda mpaka miezi mitatu unasubiri.
Inaweza kaenda miezi mitatu. Yes. Lakini nitoe ufafanuzi kidogo. Umetaja habari ya kulipia nguzo. Kiutaratibu hakuna kitu kulipia nguzo.
Wanalipishwa lakini.
Nakuja taratibu. Zipo gharama za kumuunganishia service line mteja. Lakini zile gharama si za nguzo. Zile gharama ni sehemu tu ya gharama nzima ya kupeleka umeme kwa mwananchi. Kwa hiyo mwananchi anachangia. Hiyo nazungumzia mijini, sisemi vijijini. Vijijini inajulikana 27,000. Kwa mijini mwananchi anachangia kulingana na yuko umbali gani kutoka kwenye chanzo cha umeme. Yule ambaye yupo karibu kabisa ndani ya mita 30 analipia au anachangia shilingi 321,000. Kwa hiyo inakwenda inaongezeka kutegemea yuko umbali gani. Na hii inakwenda mpaka mita 120. Zaidi ya mita 120 hatuiti service line. Hiyo ni kazi ya mradi sasa. Lazima uwekwe mradi, usogeze miundombinu ili watu waweze kuunganishwa.
Ushapata malalamiko ya watu ambao wanalipishwa nguzo?
Ushawahi kuletewa malalamiko tayari kwamba ukitaka nguzo hatuna, zimekwisha, kwa hiyo kama unataka basi toa kiasi fulani? Ushapata hayo malalamiko ofisini kwako? Maanake najua mna dawati hilo.
Sikumbuki kama nimepata. Yeah.
Naam, Dr. Tito Mwinuka, mkurugenzi mtendaji wa shirika la umeme nchini TANESCO, katika kipindi cha Tunatekeleza. Na bado tulipita katika maeneo mengine ikiwemo mkoa wa Manyara. Tulifika katika eneo moja tukataka au kutamani kuona jinsi ambavyo wafanyakazi wa shirika la umeme nchini TANESCO wanavyofanya kazi hasa katika usimikaji wa nguzo. Kazi hatari kweli kweli. Twende.
Tunajenga njia hii kutokea Singida hadi Namanga, na wenzetu upande wa Kenya pale Namanga tutakutana na wao, watajenga kuanzia pale Namanga hadi Isinya. Kuna substation nyingine nchini Kenya inaitwa Isinya. Kwa hiyo kupitia njia hii tunayoijenga hii ya 400 kV tutaunganisha substation mbili, moja Tanzania ya Singida na nyingine Isinya nchini Kenya. Jumla ya urefu wa njia hii tunayoijenga yenye msongo wa kilovoti 400 ina urefu wa kilomita 510. Kwa upande wetu wa Tanzania tunajenga kilomita 414 kutokea Singida hadi Namanga, na wenzetu wa Kenya wanajenga kilomita 96 kutoka mpakani Namanga hadi Isinya. Njia hii itakapokamilika itawezesha kuunganisha gridi za nchi hizi mbili, gridi ya Tanzania na Kenya, na lengo hasa ya kuunganisha hii gridi baadaye kwenye nchi zote za Afrika Mashariki, gridi za nchi kwenye za nchi hizi tutaziunganisha pamoja ili tupate East African Power Pool ambayo nchi zote zitakuwa zimeunganishwa kwenye hii gridi moja, na kutakuwa na faida ya kuziunganisha hizi gridi kwenye nchi zetu, kwa sababu kunapotokea upungufu kwenye nchi moja, basi ile ziada kutoka nchi nyingine itasaidia kwa kuuziana ili kuondoa tatizo kabisa la upungufu wa umeme kwenye nchi zetu hizi za Afrika ya Mashariki na kuondoa kabisa tatizo la mgao wa umeme. Hapa tulipo nguzo inaendelea kusimamishwa hii. Baada ya kusimamishwa hii nguzo, kazi itakayofuatia ni kuvuta waya. Tukishavuta waya, basi tutaunganisha na vituo kile cha Singida, huo waya utavutwa mpaka Namanga na wenzetu wataunganisha huo waya mpaka kituo cha Isinya nchini Kenya. Mradi huu unakwenda vizuri na sasa hivi kama kazi inavyoonekana hapa kwa wenyeji wa mkoa wa Manyara, hapa kwa mkandarasi huu nafasi kazi anayoifanya ni kutoka Arusha hadi Babati, na hapa kiongozi karibu tayari anafika Babati, karibu anamaliza kipande chake cha ujenzi wa njia hii ya umeme msongo wa kilovolt 400. Tunategemea huyu mpaka mwezi wa tatu mwishoni atakuwa amemaliza. Tuna wakandarasi wengine wawili, mmoja anajenga kipande cha kutoka Singida hadi Babati na mwingine anaanzia Arusha hadi Namanga, na wote wanakwenda vizuri, ujenzi unaendelea vizuri.
Naam, tumerejea na bado tunaendelea, tunaelekea ukingoni mwa kipindi chetu cha Tunatekeleza. Dr. Mwinuka, tumeona katika siku za hivi karibuni mmekuwa mkikamata watu ambao wanadaiwa kuiba umeme na mmekuwa mkilifanya hilo sana kwa hivi sasa.
Ni kweli. Ndio.
Hebu tuambie hili linawatia hasara kiasi gani, lakini vile vile inasemekana wewe utufafanulie sasa kwamba mtu hawezi kuiba umeme peke yake mwenyewe ambaye sio mtaalam. Kwa hiyo unashirikiana na baadhi ya watumishi wako ambao sio waaminifu. Likoje hili?
Hiyo ya kushirikiana, mimi ningependa sana mwisho wa siku tupate ushahidi, na tukiwapata hawa ambao wanashirikiana na wahalifu tutachukua hatua kali sana.
Hamjawahi kukamata watumishi ambao wanashiriki?
Kwa hiyo kila wakati mpaka sasa hivi sina kesi Sina kesi ya mtumishi aliyehusika na wizi wa umeme. Kuna issue zingine lakini sio hiyo. Kwa hiyo nitapenda sana tupate ushahidi ili iwe fundisho kwa mtumishi yeyote ambaye anahusika na uhalifu wasiweze kuendelea. Kwa hiyo tutachukua hatua kali sana tukipata ushahidi. Lakini nirudie kusema kwamba tumelivalia njuga. Sasa hivi nchi nzima tunafanya kampeni kubwa ya kupambana na wezi wa umeme. Na niwaambie wananchi kwamba tuko serious, na safari hii ukipatikana umeharibu miundombinu ya umeme unakwenda kwenye kesi ya uhujumu na uchumi. Na wengi mmeona kuna watu kadhaa wamefika mahakamani. Kwa hiyo ningeomba usisubiri ufikie kwenye hatua ya kupelekwa mahakamani. Tunafanya hivyo.
Ukikutwa unaiba umeme ni kwamba kesi ni ya uhujumu uchumi.
Uhujumu uchumi kwa kuingilia miundombinu ya TANESCO. Kwanza umeme uliopotea gharama yake utalipa, lakini kesi haitaondoka. Kwa hiyo ningeomba wananchi waachane na huu mchezo. Okay. Lakini vile vile ningeomba wananchi watupe taarifa. Kama unafahamu eneo ambalo kuna mtu unadhani, hata kama una uhakika, unadhani kwamba anaingilia miundombinu yetu, ningeomba tupe taarifa na sisi tutalifanyia kazi.
Na hili limewapa hasara ya kiasi gani? Labda mmeshawahi kufanya tathmini kuona umeme ambao unachukuliwa kinyume na taratibu kimewatia hasara?
Ni kiasi kikubwa, lakini si rahisi sana kutaja ni kiasi gani hasa kinakwenda kwenye wizi, lakini kwa ujumla wake umeme wote ambao unapotea kwenye mifumo yetu ni kama asilimia 15. Katika asilimia 15, takriban asilimia 5.8 unapotea kwenye njia za kusafirisha umeme. Yeah? Iliyobaki inapotea kwenye njia za kusambaza umeme. Sasa huko nako imegawanyika. Kuna wizi na nyingine ni hali ya kawaida. Umeme ukipita kwenye waya kuna kiasi ambacho kinapotea. Kwa hiyo tunafanya tathmini na tutaweza kupata kwa uhakika ni kiasi gani.
Kumefanyika mabadiliko makubwa katika shirika la umeme nchini TANESCO. Kumekuwa kuna safisha safisha sana katika shirika lako, kwa upande wa baadhi ya viongozi na idara nyingine pia. Unadhani hilo limepatia mwarobaini wa utendaji kazi uliotukuka kwa shirika lako la TANESCO?
Naweza nikasema imesaidia sana. Sasa hivi shirika letu kiutendaji watu wengi wako vizuri kwa kiasi kikubwa. Lakini labda niseme sisi binadamu katika wafanyakazi 10,000 huwezi kuwa na malaika tupu, tuko zaidi ya 10,000, lakini kwa kiasi kubwa watu wengi wanawajibika kwenye level ya makao makuu, level za kanda, mikoa mpaka wilaya. Na hata tunapochagua viongozi kwa ajili ya hatua mbalimbali, tunaangalia sana tabia zao, tunaangalia sana umakini wao na vitu kama hivyo, uaminifu wao, uadilifu wao. Kwa hiyo kwa kiasi kubwa tuna safu nzuri kuanzia ngazi ya wilaya mpaka ngazi ya makao makuu.
Naam, safari yetu na shirika la umeme nchini TANESCO liliishia katika jiji la kibiashara la Dar es Salaam na tukaelekea katika kituo cha kudhibiti mifumo usambazaji umeme katika eneo lile la Mikocheni. Hebu tuende huko tukaona jinsi kazi inavyofanyika hapo, lakini vile vile kusikia maelezo kutoka kwa wataalamu.
Kama mnavyoona hapo, hichi ndio kituo chetu kipya kabisa ambacho kazi yake kubwa ni kumonitor na kucontrol vituo vyote vya substation ambavyo vimegawanyika katika sehemu kuu mbili, manned substation na unmanned substation upande wa Dar es Salaam. Sasa kituo hiki kimekuwa kina msaada mkubwa kwa shirika na taifa kwa ujumla tokea kimeanzishwa, kwani kimeweza kuokoa mapato makubwa kwa shirika. Tunavyoona hapo mbele, hivyo ndio vituo vyetu ambavyo tunaweza kuvifanyia kazi na vimeweza kugawanyika katika makundi makuu mawili. Kuna vile vituo ambavyo tunaviita manned substation, ni vile vituo ambavyo vinakuwa vina watu, lakini kuna vile vituo ambavyo havina watu. Sasa vile vituo ambavyo havina watu viko chini ya msongo wa umeme kilovolt 33 mpaka 11. Sasa sisi hapa tunafanya kazi gani? Naomba turudi katika historia hapo nyuma. Tulivyokuwa tukifanya kazi katika hivi vituo ambavyo havina watu, fida zilivyokuwa zikitoka, yaani fida ni vile vituo vyetu ambavyo vinawalisha wateja kule mitaani. Ikiweza kutoka fida, tulikuwa hatupati taarifa yoyote mpaka tuwategemee wateja wetu waweze kutupigia simu. Lakini sasa shirika likaona Kuna umuhimu mkubwa wa kuweza kuanzisha kituo hichi kwamba feeder inapotoka basi kituo kiweze kuona, kwa sababu hii ni SCADA, kiweze kuona kwamba kule nini kimetokea na kama kinatokea tunafanyeje. Sasa inapotokea feeder ikatoka nje tunasema ni outage. Sasa outage inapotoka, sisi hapa kazi yetu kubwa hapa tuna hizi kompyuta ambazo kuna watu wanaingia kwa shift 24 hours. Tuna shift tatu, shift ya asubuhi, shift ya mchana na shift ya usiku. Hawa watu wote wanafanya kazi kwa shift kwa sababu muda mwingi tunategemea kwamba huko mtaani hizi outage zitakuwa zinatokea. Sasa nini kinafanyika? Inapotoka mfano hiyo ni substation ya Bahari Beach ambayo inalishwa kutoka Kunduchi substation tunavyoiona pale, ambayo tunaita TG4. Kwa hiyo TG4 inapotoka Kunduchi substation inakuja mpaka pale Bahari Beach kwenye busbar. Ikiingia kwenye busbar tuna feeder zetu tatu pale Bahari Beach substation. Naomba unipandishie juu kidogo, tuna BB5, tuna BB2 na tuna BB1 kama tunavyoona pale mbele. Sasa ikitoka feeder kama tukaona ika trip, kutrip maana yake kwamba ni feeder ikawa nje. Mfano BB1 itabadilika rangi pale, kutoka nyekundu itaenda mpaka kuwa kijani kama ilivyo ile kule. Sasa na hapa kwenye kompyuta zetu tutapata alarm kwamba Bahari Beach unsolicited open na imetoka kwa indication gani, either S-fault au overcurrent. Hivyo ni vitu ambavyo vipo kitaalam tunavijua. Sasa sisi tunachokifanya, tutafanya mawasiliano na watu wetu walioko kule site au watu wetu walioko kule kwenye base, kwenye vituo husika. Kuuliza, je, hii feeder imetoka muda fulani, na hii feeder moja kwa moja ndio zinaenda kuwalisha wateja wetu. Ukiona ile BB1 moja kwa moja itakuonyesha mpaka load ilionayo, utaona kama ilikuwa na load labda 233. Sasa ikitoka itakuja mpaka 0. Utajua tu moja kwa moja hii imetoka. Tutawapigia watu wetu wa base pamoja na watu wetu walioko site. Maana tunasema switching, swala kuzima na kuwasha ni swala la mawasiliano ambayo inahitaji usalama wa hali ya juu sana. Ni lazima tufanye mawasiliano na watu wote ili tuweze kujihakikishia kwamba usalama wa miundombinu yetu. Basi wenyewe watatuhakikishia kwamba hii feeder aidha kuna kazi inafanyika au imetrip kwa fault fulani. Na kama imetrip, sisi hapa tutaona imetoka kwa S-fault. Hapa tuna alarm page ambayo itatuletea moja kwa moja imetoka kwenye S-fault au overcurrent na muda fulani iliyotoka. Moja kwa moja sisi tutawaambia basi tunaomba mtuangazie usalama wa mafundi walioko huko site ili tuweze kuwarudishia wateja umeme ndani ya muda husika. Wenyewe watawasiliana na mafundi walioko site na moja kwa moja watatuambia tunaomba mturudishie hii feeder, ni usalama kwenu na kwetu pia na miundombinu yetu kwa ujumla. Sasa tunachofanya ndani na hayo mawasiliano tunayafanya ndani ya muda mfupi, ni ndani ya dakika 2 au dakika 1. Baada ya hapo sasa tukihakikishia usalama, sisi tutaweza kurudisha moja kwa moja kutoka hapa. Na tukiweza kurudisha kutoka hapa, tunaona sasa ndio umuhimu wa hichi kituo. Kuliko zamani tulikuwa tunafanya mpaka wateja wengi waweze kupiga simu kwenye emergency desk. Watapiga simu, watapiga simu mpaka wateja wakiwa zaidi ya masaa 2 au saa 1. Watu hapo basi mafundi wetu wataenda substation, tunaona jinsi gani tunavyoweza kupoteza mapato kwenye shirika. Lakini kituo hiki kinaweza kuziona hizi feeder zinatoka kwa muda mfupi na tunarudisha kwa muda mfupi, ndio tunaweza kuokoa mapato kwenye shirika na kusababisha wateja waweze kupata hii huduma kwa muda mrefu.
Lakini pia naomba nitoe wito kwa Watanzania wote, wateja wetu ambao wako maeneo mbalimbali. Tumekuwa tunapata changamoto ya wateja wetu kupiga simu, wanatoa tatizo, lakini unakuta mafundi wakienda eneo husika, simu inakuwa haipatikani na wanashindwa kufika kwenye nyumba husika kwa ajili ya kutoa huduma. Kwa hiyo katika kutatua changamoto hii, tumehakikisha tunaanzisha mfumo wa kidigitali kuweka mita zetu katika mfumo ambao utaweza kusoma katika GPS. Kwa hiyo tunaweka namba hizi za mita kuhakikisha kwamba tunaweza kumfikia huyu mteja. Kwa hiyo tunawaomba sana, utakapopiga simu uwe umejiandaa pia na namba zako za mita ili ukiulizwa uzitaje, na sisi tutakuja kufika eneo lako. Hata kama simu yako haitapatikana, lakini huduma itafika eneo husika na tatizo litatatuliwa.
Hayo ni ya kituo cha kudhibiti mifumo ya usambazaji umeme kilichopo jijini Dar es Salaam. Dr. Mwinuka, tumalize na wito wako kwa wateja wako.
Kwanza ni waombe wateja watusaidie sana kwenye kuhakikisha kwamba miundombinu yetu inatunzwa. Miundombinu yetu inapata shida sana. Kuna maeneo ambako nguzo zinachoma moto, kuna maeneo ambayo watu wanaiba vifaa fulani fulani kwenye miundombinu. Kwa hiyo tungeomba watusaidie kutupa taarifa pale ambapo wana taarifa Ya watu kuhujumu miundombinu ya TANESCO ikiwemo wizi wa umeme.
Ni mkurugenzi mtendaji wa shirika la umeme nchini TANESCO, Dr. Tito Mwinuka, nikiwa naye katika kipindi hiki cha Tunatekeleza kupitia hapa TBC1. Mengi umeyasikia na mengi yatakuwa labda yamekunufaisha kwa namna moja au nyingine. Basi sisi hatuna la ziada kutoka hapa katika kituo cha kupoza umeme cha Zuzu jijini Dodoma, makao makuu ya nchi. Naitwa Eshe Muhidin kwa niaba ya wenzangu Adrian Mlau ambaye yuko nyuma ya kamera, lakini vile vile Venance Mtembeo ambaye ndiye mchanganya picha, nasema asante na kwa heri kwa sasa.